Masala nitakayokuelezea yana nyanja tofauti tofauti. Kwanza nataka nielezee nasaha kwa mashekhe ambao kwamba wao wajulikana kama mashekhe. Yoyote yule ajulikanao kama mashekhe ni shekhe, nataka nitoe nasaha. Ni jukumu la kila Muislamu al-amru bil ma'rufi wan nahi 'anil munkar. Hili tukubaliana sote, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna. Hili ni jukumu la kila Muislamu, si jukumu la mashekhe. Ila kuna watu hawajui hukumu ya zitu, mashekhe wao ndio wanaojua. Kuna watu hawajui hukumu ya kitu, mashekhe wao ndio wanajua, ikawa kwao yatahatama alaihim, ni lazima zaidi kwa wao waamrishe. Wanapoona hili ni jema watu hawakushikamana nalo waliamrishe, wanapoona hili ni baya watu wanalifanya walikataze. Kweli, ud'u ila sabili rabbika bilhikma, ndio Mwenyezi Mungu ametuambia lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma, wal mau'izati alhasana, na mawaidha yalokuwa mazuri. Hapa ndipo nataka nipafahamishe vizuri. Je, hikma ni nini? Alhikmatu wad'u shay'i fi mahalihi, hikma ni kukiweka kitu mahala pake. Jambo umeliona hili jambo, kama hili jambo jamii watalifahamu kwa njia kadhaa limefanyika, jamii watalifahamu hili jambo kwa namna ambayo kwamba lilivyofanyika ni sawa, ni lazima utafute ni njia gani utaweza kuwafikishia jamii walifahamu kwamba hili jambo si sawa. Haitofaa wala haitokuwa mimi nitoe mawaidha nielezee jamii kwamba kitu fulani chafaa, ni halali, ni sawa, ni kadhaa, mawaidha yaenee kwa jamii, kisha mtu anijie mimi kama Izudin, Izudin, umekosea, kwa hiyo usirudie tena. Aweza kunambia umekosea, rakibisha. Mimi nikitukua jukumu la kuwa nitarudi kwa jamii niwarekebishe kama nilivyokosea ni sawa, lakini mimi sitotukua lile jukumu, jamii wameshajua kwamba hili latakiwa hivi. Ni jukumu lake yeye kama shekhe kuelezea lile tatizo. Muhimu si mimi, na mimi siku zote huielezea ibara hii, sisi tuwe na umuhimu wa kuondosha kosa, kurekebisha kosa. Hatuna haja ya kumjua alolifanya kosa ni nani. Na nikatoa mfano kuwa kama tabibu. Tabibu hakuangalii wewe nani, aangalia ugonjwa ulionao apambane nao basi. Wewe nani, watoka wapi, hilo si muhimu, si jukumu lake wala halimtii hamu. Hamu yake ni kwamba aondoshe maradhi. Kafiri, umuhimu sisi ni tuondoshe ule ukafiri. Tatizo haliko kwake, tatizo liko kwa ukafiri. Asi, anayefanya maasi, tatizo liko katika yale maasi, tatizo si yeye. Na ndio ukaona ninapozungumza mimi siji nikasema maskani fulani wala watu aina fulani wala kina watu wa upande fulani wala kina kabila fulani. Mimi naelezea tatizo mahma kanat thaman, bila ya kujali kwamba walofanya nani wala waloshikamana nalo kina nani, hata yakiwa yananihusu mimi, sababu muhimu ni lirekebishike lile tatizo. Muhimu mimi sikutaka kuelezea alofanya tatizo ni fulani. Kwa hiyo iwapo lile tatizo limefanyika na watu wameliona wakawa watalitukulia hili tatizo ndio sawa na ndio itakiwavyo, na hakuna action yoyote ya kurekebishwa, ni arakibishwe yule alioelezea. Nimetoa mfano wangu mimi nimezungumza jambo kwamba hili lafaa na kumbe halifai. Kuna mawili katika hapa, ima likanushwe kwamba lile liloelezewa ametetea, kuna jambo fulani limeelezwa, hili jambo ni kinyume cha maelezo yaliyoelezwa, Haina haja Ustadhi Izudini au Shekhe Izudini au Izudini tu, mimi sistahiki hata kuitwa Shekhe Izudini tu. Ameelezea ni makosa. Mimi nikielezewa hata kwa jina langu yangu mimi ndia ni mbili. Mwanzo niangalie lililoelezwa ni sawa si sawa. Kama ni sawa nirudi nirekebishe, kama si sawa halitonidhuru kitu mimi. Kama ni sawa nirekebishe, mimi nimeeleza makosa fulani, jazallahu khair, amekuja amenirekebisha, Mungu akubariki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ni marfuu, wakati alipokuwa ni mgonjwa alimuita Al-Fadhl bin Abbas. Fadhl bin Abbas ni ndugu yake Abdullah bin Abbas, ni kijana cha Abbas bin Abdul Muttalib, ni ibn ammi ya Mtume. Alimuita na yeye amejifunga kitambara kitwani, kitwa cha muuma, akamwambia nishika mkono twende. Akamtukua mpaka msikitini. Mtume akamwambia niweke hapa kwenye mimbari, kisha akamwambia niitie watu. Fadhli akanadi, akaita watu, watu wakaja. Hadithi ni ndefu, lakini nitatukua malmah moja au mawili tu katika hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokaa kwenye mimbari, watu walipokuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, nataka mujue kuna haki zitatekelezwa siku ya Kiyama. Ikiwa hukutaka kutoka kwenye haki hapa duniani, utakwenda kujuta kesho akhira. Wewe leo umefanya jambo hukulirekebisha, jambo kama lile ikawa watu watakuigiza, ujue wewe na wewe una fungu lako. Mtume swalla sallam atuambia, man dalla ala khairin falahu ajru fa'ilihi wa man dalla ala sharrin fa alayhi wizru mithlu fa'ilihi. Ukijulisha jema watu wakawa watafanya mema kwa kupitia wewe, ujue kila afanyao na percentage. Na wewe ukiwa utawafundisha watu mabaya, unayo kila percentage ya madhambi atakayekufanya na wewe utayapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, yoyote ambaye kwamba mimi nimewahi kumtia mboko akaona nimemdhulumu kwa kumfanyia hiyo, huu mwili wangu, falyastaqid minhu, atukue kisasi. Yoyote ambaye kwamba aona mimi nimemtukana cheo chake, nimemkosea cheo chake kama yeye, nimemwambia wewe ni kadhaa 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 kadhaa, hichi cheo changu leo mimi niko mbele yenu, atukue kisasi. Anitukane mbele ya watu, si mimi nitakuwa nimesema mbele ya watu, anitukane. Mtume akaeleza masala kadhaa kadhaa kadhaa, mlotukua mali yake, haya mali yangu, nilofanya jambo kadhaa, hii jambo langu. Kisha Mtume swalla sallam akaona watu kimya, ikawa waambie msinyamae, mukaona mukawa mwasema ala la yaqulanna rajulun inni akhsha shahanaa min qibali rasulillah, mimi naogopa nikisema nitatia chuki kwa upande wa mtume. Nikisema mimi mtume ulinikosea nitatia chuki. Halitii chuki, ni kurakibishana. Mtume ataka kurakibishwa, usiogope hilo. Mtume amwambia usiogope hilo, sema nimekukosea, sema ulinikosea ya Rasulullah kadhaa kadhaa kadhaa, na mimi leo nataka kisasi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ala wa inna shahanaa laysat min tabi'i wala min sha'ni, chuki si katika tabia yangu mimi, ukinirekebisha wallahi siwezi kuwekea chuki, wala si katika mila yetu. Ala wa inna ahabbakum ilayya man ahadha haqqan in kana lahu, atakaye kunipendekeza zaidi ni yule ambaye kwamba mimi nimewahi kumkosea leo leo akaweza kunirekebisha, asiningojee siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena maneno yale, hakuna alojibu. Alieleza marefu mpaka kukaswaliwa dhuhuri. Baada ya swala ya dhuhuri, Mtume akarudi tena kwenye mimbari akawaambia vile vile, ya jamaa, man kana indahu shay'un falyaruddahu, ikiwa kuna mtu ana jambo lolote anambie basi.
Ala wa inna fudhuha dunya aisaru min fudhuhi al-akhirah, kufedheheka duniani ni kwepesi, usingojee ukaenda ukafedheheka akhira. Ni afadhali munifedhei hapa hapa duniani kama nina makosa, ili nimtake Mola wangu msamaha. Ama kufedheheka akhira ni kubaya. Huyu ni Mtume wasema maneno kama haya, msiogope. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponena maneno haya, kuna bwana akamwambia Rasulullah, mimi nakudai dirhamu 3. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi sisemi kwamba sikuamini, lakini tu nielezee ilikuwaje mpaka mimi ukawa wewe nidai dirhamu 3. Akanambia siku moja alipita maskini akakuomba dirhamu 3 ukawa huna, ukanambia mimi mpe. Mimi nikatoa kwamba ni wewe ulidhamini kwamba apewe. Akamwambia Fadhl bin Abbas, Fadhl mlipe. Mwingine akaja akamwambia Rasulullah, mimi ni mrongo, mimi ni mnafiki, mimi sina baya ambalo sijalitenda. Mtume akainua mikono, Mwenyezi Mungu muondoshee urongo, Mwenyezi Mungu muondoshee unafiki, Mwenyezi Mungu msamehe aliyoyafanya. Akamwambia na mimi nina tabia ya kulala sana, Mwenyezi Mungu muondolee usingizi, asilale ila baada ya kufanya taa. Akaja mwingine akamwambia Rasulullah, mimi siku moja tulikuwa kwenye vita nikapata kitu nikakisita, yani alifanya ghulul, mali ya vitani, badala ya kuyatoa kwa Waislamu akaficha ndani. Mtume SAW sallam akamwambia rudisha hicho ulichokitukua, kirudishe. Kisha akamwombea Mungu, Mwenyezi Mungu msamehe. Mmoja akaja akajielezea, mimi hunwa pombe kwa siri, mimi hufanya kadhaa. Sayyidina Umar akawa mkali, akamwambia Mungu amekustiri wewe ujifedhesha. Mtume akamwambia la ya Umar, muate aseme, fedheha ya duniani ni ndogo kuliko fedheha ya akhira. Mimi nalenga nini hapa? Ni jukumu la viongozi wa dini, tusiogope kukataza munkar kwa kwamba watokamana na upande fulani. Tusiogope kukataza munkar, tukatazeni ni munkar. Sisi hatuna haja wanaofanya, lakini tuna haja lililofanywa likatazwe. Tufahamiane vizuri. Mimi sina haja ya kujua ya kumtaja alofanya ni fulani wala ni jamaa ya kina fulani. Lilofanywa si jambo, halifai katika Uislamu, awe alofanya ni yoyote. Wa ila Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wale waliokuwa kabla yenu nyinyi waliangamia. Kwa jambo gani ya Rasulullah waliangamia? Amwambia kana idha saraka fihim, alikuwa akiiba kwa wao tajiri humnyamazia. Kina fulani bwanao mabanyenyo jamaa yetu huyo, hakuna anayelisema fulani ameiba, fulani amefanya makosa, hakuna atakaye kusema nini kutunga huyu jamaa yetu, tutasemaje bwana, tutajiangusha sisi. Wa idha saraka fihim dhaifa qata'u yadahu, akiiba ambaye ni mnyonge hana familia atachapwa. Wallahi, Mtume akaapa, lau sarakat Fatima binti Muhammad laqata'tu yadaha wa hasha an tasriq. Wallahi lau Fatima ataiba nitamkata mkono, sitojali kwamba alofanya Fatima. Nini? Sababu haki yasimamishwa na haki mahma kana. Yoyote atakaye kufanya sawa astahiki kupongezwa kwamba amefanya sawa, hata kama ni Ibilisi, hata kama ni Firauni. Na yoyote atakaye kufanya baya astahiki kwa nasi ya Mtume, lau sarakat Fatima. Kwa nini Mtume apige mfano wa Sayyidatuna Fatima? Kwamba hakuna mwingine atakaokuwa bora katika ulimwengu, ndio kijana peke yake wa Mtume. Kunaye ambaye ataweza kuwa na nasaba kama nasaba ya Sayyidatuna Fatima? Uko ambaye astahiki kusema yeye ni mbora na kizazi kibora katika umma wa Muhammad kama Fatima? Lakini huyu Fatima ambaye kwamba ndiye bora, mukitaka musitake, lao atafanya jambo ambalo kwamba ni baya, astahiki kuadhibiwa. Ni jukumu la mashekhe linapotokea baya, ikiwa amelijua, ni haki ya kutafuta ndia, hasa lile baya likiwa ni baya limefanyika fi maradh, katika maonesho. Mimi ni ndugu yangu akifanya baya katika maradh, katika maonesho, nikamfuata yule ndugu yangu nikamnasihi kama ndugu yangu au kama rafiki yangu, jamii itaweza kuelewaje kama lile jambo ni baya na hakuona, hawakusikia likikatazwa? Leo ndugu yangu atoke na yeye na mwanamke wameshikana kiuno barabarani, mimi nimuite ndugu yangu, nimuite na ule mwanamke ni wanasihi. Kweli jamii wameshaona ndugu yake Sheikh Izudin huyu, Mwenyezi Mungu awahifadhi, amefanya jambo fulani. Sheikh Izudin hakusema lolote, wataona kuwa makosa?
Nani atajua kwamba lile halifai, limekanushwa na limeshaonekana katika jamii, lastahiki kutukuliwa namna hiyo? Mimi ninapoeleza kukasema kwamba jamanini, haifai kufikia mila ya wanawake na mke na mume kutembea ndiani wameshikana kiuno na wameshikana mabega, sijamaanisha, sijamwambia ni wewe. Ukiwa amejituhumu ndugu yangu amejituhumu ni yeye, hiyo ni tuhuma yake, ni yeye arudi kwa Mola wake akiwa alifanya, lakini lazima likanushwe lile ili mwingine asifanye nini? Asiigize. Na shari huigizwa sana. Kwa hiyo ni jukumu kama wewe shekhe umelijua jambo limefanyika na hili jambo litakuja kuleta maathuri, hasa alolifanya ni mtu ambaye kwamba ajali dini, apenda dini, aiheshimu dini, ametetea, lazima litangazwe. Lakini lao likifanyika kwa watu ambao kwamba la khalaqa lahum, hawana tabia, asli kwao maovu ndio yametajasad, huwa hakuna bina. Sasa wewe ulikuwa watarajia mathalan kama leo tumuone kijana ana istiqama, kijana mashallah khamsa salawat, uitizie zipuli huku na huku, utizie cheni, lazima tuwanasihi. Lakini mtu yeye hata msikitini hai haswali, yule akifanya lolote ni mahala pake. Ulikuwa watarajia nini? Atembee na kitabu Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghautha, ulikuwa watarajia hilo? Tarajia atafanya lolote, sababu hana mila. Ule naweza kwenda kumwita, athari yake kuathiri waliokuwa wema ni chache, lakini huyu ambaye kijana hakosekani msikitini, akitoka lakini uvaa cheni, ni lazima tumkane, kwa sababu wengine wataona huyu huya msikitini kila siku. Tutamuita tumwambie, bwana usifanye namna hiyo, wewe watoka kuswali, ukimaliza swala hiyo swala iathiri katika mwendo wako. Lakini mashekhe wakiwa wamejua jambo limekuwa liko kwa public, limeenea kwa jamii, wakalinyamalia, hii twaidhulumu dini, hii twaidhulumu tablighi, hii twaidhulumu dawa. Haifai kuangalia ni fulani wala ni alani, ni kosa si kosa, lazima likanwe. Huu ni wasia wangu kwa ambao viongozi wa dini. Wasia wangu mwingine nataka niuelezee kwa sisi ambao si viongozi wa dini. Tunapoliona kosa tuwe na moja katika mambo mawili. La kwanza, kuwedheka na lile kosa, kuliepusha. La pili, tusisambaze kosa. Kosa jamanini halifai kusambazwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza katika Qur'ani, akatwambia kwamba mutakapokuona aya za Mwenyezi Mungu yustahza'u biha, mwanzo akasema yukfaru biha wa yustahza'u biha, hukanushwa, hudharauliwa, fala taqudu ma'ahum, musikae na wao, idhan mithluhum, mukikaa na nyinyi kama wao. Umeliona jambo baya usishare. Hivi sasa si kukaa, ni kushare. Baya halisambazwi, baya hustiriwa, baya hukatazwa. Njia moja katika mawili, waweza kunasihi nasihi, huwezi kunasihi usisambaze. Leo tumekuwa haraka sana katika kusambaza mabaya na katika kuyachochea na katika kuyatengeza mabaya au kusababisha fitna. Mimi kama Izudin yoyote, mimi niko na akaunti yangu ya Facebook, niko na akaunti yangu ya YouTube, niko na akaunti yangu ya Instagram. Yoyote atakaye kutukua klipu yoyote ya mazungumzo yoyote akainasibisha yeye aitakavyo yeye, sikizeni Sheikh Izudin yuwamzungumza fulani, yuwamjibu fulani. Mimi nakwambia wewe ambao utaambiwa mimi nakuzungumza, mimi nayazungumza matatizo, sikuzungumzi wewe. Na wewe ukiona mimi nakuzungumza wewe ni shauri yako, lakini mimi nayazungumza matatizo. Mimi sina haja ya wewe, mimi nina haja ya matatizo, umma usishikamane nao. Na wewe mwenye kutukua hilo ukanihukumu nia yangu, nitapambana na wewe kiyama. Utakwenda kujibu mbele ya Mungu, nilikwambia mimi hii mmemkusudia fulani, mimi nimekusudia tatizo fulani, mimi nimekusudia kosa fulani, mimi nimekusudia dhambi fulani, ili jamii iokoke na matatizo kama haya.
Lakini ukitukua Izudini wapijiliza maskani fulani, Izudini wapijiliza kabila fulani, Izudini hiyo ni nia yako umeihukumu. Mimi sina nia hiyo, nia yangu ni atie mimi na Mola wangu, si kazi yako kunihukumu. Kwa hiyo unapoona video yoyote yangu mimi imeambatishwa na jambo lolote, haiko kwenye akaunti yangu, si mimi nilosema hii ifanye hivi. Mimi nina akaunti yangu na nina uhuru wa kuweza, lakini namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sitokataza jambo kwamba kina fulani wanisapoti, wala sito hata kukataza jambo kwamba kina fulani wanisapoti. Mimi sapoti niitakao ya Allah. Nikishakupa kuwa nimelifanya, Allah na yuko radhi na mimi, fali yaghdhab man yaghdhab, atakayekasirika na kasirika, mimi sijali. Na ikiwa nitakalo kulifanya Mungu hako radhi, haina faida kuridhikiwa na viumbe. Hatufai kuogopana katika kheri. La yakhafuna fillahi laumata laimin, Mwenyezi Mungu asema hakuna kuogopana, kuheshimiana kuko. Mimi nitakuheshimu wewe, fanya kosa, mimi nitataja kosa, sina haja na wewe. Lakini kwamba nsilitaje kosa ulilofanya ni wewe, au niambiwe sijui mtu wa tarika awe mtu wa yoyote, kosa ni kosa lifanywe na yoyote, awe mtu madhehebu mamoya, tarika moya, awe ni ndugu yangu baba na mama, awe ni mzazi wangu, awe ni mke wangu, awe ni mtoto wangu, kosa litaelezwa kama kosa. Hakuna kuogopana. Mimi nitaheshimu, siwezi kutaya cheo cha mtu, siwezi kumtaya mtu binafsi, lakini kosa nitalitaja kama kosa. Kwa namna yoyote lilivyofanyika, nijue tu hili ni kosa, tutahadharisheni jamanini. Kadhalika tufasirini mazungumzo kwa waqi ilivyo. Jamanini, hadithi yatwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihutubia umma, ihmara ainah, mato huwa mekundu, wantafakhat audaju, hizi zikifura, wayaqulu sabbahakum wa masakum. Leo wewe ukaona mimi nimezungumza kwa ukali, jamanini, makosa yafanywe kisha niwe jamanini, mcheni Mungu haifai. Shadha watu hatuogopi hasira za Mungu? Yaani sisi tukatazane mabaya kwa lugha jamanini, sio idu ila sabili rabbika bilhikma, kwamba wakati watakukataza. Mimi sikunasihi, mimi na wewe, mimi naelezea kosa la choma lile kosa. Ikiwa hatutokuwa na hurka na dini, tukasirike wapi? Tukasirike wapi? Timu fulani imefungwa na zifungwe siku zote, lakini intahakat hurumatullah. Angalia Mtume SAW sallam, fa idha dhiya haqullah lam yaqum ahadun ala ghadhabi. Tumeziweka wapi? Kwani Mtume hajui upole? Hajui hikma wal mau'izati alhasana? Ma balu aqwamun, alikisema ma balu aqwamun. Angalia hadithi Mtume SAW sallam asema ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, mpaka sahaba asema laitahu sakat, twatamani angenyamaza. Tumeziweka wapi hadithi hizi? Wakati kukataza mabaya ndiyo hali. Nikimalizia, naona wakati umekwenda. Zilma pia tuzifasirini kwa namna itakiwavyo. Nafikiri kuna watu hawajaelewa kilma unaposema fulani khabithi al-amal. Wanatukua khabithi al-amal ni kama kusema khanithi, wametukua wizani khabith khanith. Makosa. Khabith ni kinyume cha tayyib. Ukisema alkhabithatu lilkhabithina watayibatu, tayibat ni mtu alofanya zuri, kinyume chake ni mtu alofanya baya. Na mimi vivilima nilivitumia mahala pawili peke yake. La kwanza, kama makumbuka, nilitoa mfano mtu ameenda hospitali na mke wake, akaingia kwa daktari, daktari amwambie hebu subiri hapo nje. Akatoka, ukimuuliza mbona, kwambia daktari ameniambia subiri. Nikasema huyu khabith, khabith al-amal, si khabith al-amal. Wewe utamwachaje daktari mke wako? Khabith al-amal maana yake Kiarabu, yani umefanya tendo baya, hujaambiwa wewe ni khanithi. Ikiwa kutaja khabithi kwenye mimbar, khabithi waweza kusoma Qur'ani, alkhabithatu ndani ya swala imevundika, mmetukana wewe ndani ya swala. Hey jamani, ni tufahamu hizi vilima. Sisi Kiswahili khanithi pia, khanithi Kiarabu pia si shoga.
Mtume swalla sallam aliwaambia Nana Aisha, raa mukhannithan fi baitihi. Mukhannith, khanithi ni mwanamume amezaliwa umbo lake amili kwa wanawake, apenda mambo ya kike, lakini hayafanya tendo la qaumuluti. Afanyao tendo la qaumuluti Kiarabu huitwa qaumuluti, haitwi khanithi. Sisi Waswahili ndio utasikia khanithi ule, lakini Kiarabu khanithi si mtu alofanya kitendo cha qaumuluti. Si twajua kuna vijana hawajawahi kufanya, lakini miskini mili yao zile wenyewe wasema wana homoni za kike. Kama kuna mijana ike wana homoni za kiume, ukiliona jana ike likikutokea baba utafikiri askari jeshi. Na kuna mijana ya kiume ukiona miborohoa borohoa, lakini si kwamba jamaa hulala na wao, basi tu Mungu amewajalia maborohoa maborohoa. Huyu ndio Mtume aliwaambia asiingie, kwa sababu yukbilu bi arba'in wa yudbiru bi arba'in, akija huja ana pembe nne na akiondoka pembe nne. Alikusudia Mtume yani ana ile minofu minofu huku mbele utaiona minofu ya tumbo, minofu ya kiuno, na nyuma ukimuona ana minofu minofu. Huyu Mtume amemtaja. Kweli Mtume atakusudia shoga ingie kwake? Someni hadithi, someni lugha ya Kiarabu jamanini. Kwa hiyo ukisikia mimi nimepaka nimesema khabithi al-amal, huwa ni mahala ambako kwamba astahiki kuambiwa kilma cha matusi, lakini mimi situkani. Khabithi kwamba amefanya kitendo kibaya, hangesema mpumbavu. Mimi nimesema amefanya kitendo kibaya. Khabithi al-amal yani amefanya kitendo. Ningesema mpumbavu, singeambia mimi ndo kazi yangu kutusi, sijatusi. Na Mtume katika haya matukio mawili niliyoyaelezea ameelezea kabisa, amesema ad-dayuth, huyo ni dayuthi haswa. Mtu aingie haulini, mtu aende nyumbani, si lazima holini jamani, hata nyumbani. Na bibi mke wako ameipamba, umuite mke wako, umeona hawa ndo marafiki zangu mmesoma nao skuli, mke wako nyewe wazi, meitia na makeup, wewe tukuite mume gani we? Wewe tukwambie ni mume una ghera na mkeo? Sasa tukikwambia wewe ni khabithi al-amal tumekosea? Walikuwa wataka tukwambieje? Wali min awliya illah. Hapa mahala pawili ndipo mimi nilipotumia, nikaambiwa mimi shekhe, mimi hutukana. Hapa haya matusi, mimi sijakutukana. Na ulikuwa ataka asifiwe vipi mwanamume kama huyu jamanini? Hebu niambieni nyinyi, nisaidieni. Mume mkewe ameipamba kwa mapambo yote, mevaa nguo siku ya harusi au si siku ya harusi, lakini ameipamba kama bibi harusi nyumbani. Umtukue marafiki zako wende umuoneshe mkeo ameipamba. Kwani gari lile gari ndio lioneshwao? Ukiambiwa huyu ni khabithi al-amal, khabithi al-amal mara mia. Na kama anatukuliwa mimi kusema khabithi al-amal ni kutukana, nimetukana. Lakini mimi najua si kutukana. Khabithi al-amal, mimi najua Kiarabu, nimesoma Kiarabu, nimesomeshwa Kiarabu. Khabithi al-amal maana yake ni mtu alofanya kitendo kibaya. Ama kuisema kwa ukali, wengine basi usema kwa ukali. Jamanini, hata wewe mtu akifanya kitendo kibaya mwambie umekosea. La haula jamanini. Dini hii ni bwana, hii ni dini. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu, tusiteze na dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe kama una nini yako kuwa na nini yako, lakini dini ya Mwenyezi Mungu naye yatakiwa namna hiyo. La kukatazwa likatazwe mpaka watu wajue hili ni baya. Wakati tunapokutaia mazuri, tunapokutaia sifa, tutakutaia kwa nimbra instrumental ambayo yastahiki. Lakini wakati wa kukatazana mabaya hakuna kuleta lugha nyepesi. Ukiwa waona mimi nimezungumza kwenye mimbari pokokote, sauti ya kukataza mabaya yatakiwa namna hiyo hiyo, na ndio msimamo wangu insha Allah taala. Mungu atanifisha katika haki. Nikijua lolote baya nitalikataza baya, awe amefanya ni yoyote, madamu ni baya limefanyika. Umefanya baya wewe mwenyewe, nitakuita wewe mwenyewe. Umefanya baya kwa jamii, tutalitaya lile baya kwa jamii. Mimi sina haja na wewe, lakini lile baya kwa jamii tutalitaya. Mwanamume ameenda kuimba vugo, tutanena jamanini, wanaume msiwatie katika maharusi. Bas sijasema mwanamume fulani, ingawa pengine namjua jina lake. Si lengo mimi kumtaja yeye, lengo nkutaja yale makosa aliyoyafanya. Sasa yeye na yeye awe na akili, aangalie hili mmelifanya vipi, nitarudi kwa Mola wangu vipi, nitaweza kulirekebisha kwa jamii? Alirekebisha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.